Ni nani amewahi kujitengea kwa wiki? Nataka sana, unajua kuna kitu nataka kiingie kwa akili zetu kidogo tu. Nani anajua watu wanaitwa Wakorino? Wakorino ni watu ambao wanasema wako na ukweli, lakini sisi tunajua hawana ukweli, si ndio? Lakini mnaona wanaomba namna gani? Mtu anatenga hata siku zile za wiki anapaswa atafute pesa, anasema naenda kushinda katika mlima, kupiga kelele huko. Hapa kumenya. Hapa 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 hapa. Yeah? Anajitengea siku yake kwa wiki, anaenda mlimani anaomba. Unafikiria mtu ajui anachoomba? Anajua ijapokuwa ajui, yeye anaamini anaomba, na ndio maana anajitolea. Jumapili ukisikia tunatolea injili ikahubiriwe mahali, aromanga huo unibetite kurungamira bila bionthe byatumika mmoja tu, lakini batu byaya lita ndi jara siethera cia ndite 5 wikana ate ali na karita ri aida. Yaani sasa sisi tuko hivyo na ni sisi tuko na ukweli. Yule ana ukweli ako kwa uongo, yeye anajituma kwa huo uongo, anajituma kujituma kwa uongo tu mpaka milele. Ndio maana sisi tunaambiwa sisi ni wajinga, sisi tunajidai tuko na ukweli lakini hatuna kitu. Sisi ni ukweli ule wa mdomo tu. The Bible says Joana yele mstari wa 3, Mathayo 5 mstari wa 14, Wakorintho 5 na ngaika ciagara Timotheo yele. Yani maandiko ni unapeana muhtasari wa maandiko kama 100, lakini ikija katika matendo kinoki. Bwana Yesu asifiwe. Wale uliaika mtu bangire otothe biagana atia. Neno la Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu na kuwaongoza. Sasa mimi sitakuja kukuambia ai Bwana Yesu asifiwe, mmebarikiwa, mnaenda kuinuliwa mwenyewe. Hiyo itakusaidia sana.